Tafadhali, mimi ni James Mainga kutoka Ndwaru, Dagoretti. Nilikosana na mke wangu 2 weeks ago na since then sina amani, nalewa na kunywa pombe nikidhani mawazo yanaisha, lakini wapi, hata kwa nyumba silali. Namba yake ni, akanipatia namba mke wake pale, anaitwa Bwana James Mainga, kulingana na vile ametuma ujumbe.
Umesema anaitwa nani ati? James.
Kwa hivyo Bwana James, tunakupigia simu sasa hivi uweze kutueleza yaliyotokea.
Hamna jambo yeye asiloliweza.
Please enter your complete PIN number.
Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi?
Halo.
Hey, James, habari ya asubuhi.
Mzuri sana Gidi.
Tumepokea ujumbe kwamba ulikosana na mke wako 2 weeks ago.
Ya, ni ukweli.
Na pia unatuambia unakunywa sana.
Ya, nimedevelop hiyo habit, nadhani labda itanipunguzia mawazo, lakini imeshindikana kabisa. Ya.
Sasa hivi uko sober?
Sasa hii niko sober, nimeingia kazi kidogo.
Oh, kwa hivyo hujaonja eh?
Ya.
Haya. Okay, mke wako alienda wiki, umesema wiki 2 ama wiki moja?
Wiki 2 sasa hii.
Wiki 2 eh?
Ndio.
Nini ilitokea?
Tumekorofishana kwanza ni juu ya mambo ya pesa. Unajua sikuwa stable, sijakuwa na kazi.
Ah, hujakuwa na kazi eh?
Ya, mi actually by profession I'm a web designer. Na unajua kazi kupata clients imekuwa ngumu kidogo. Sasa imebidi nikaanza kufanya vibarua kidogo. Na tumekuwa tunakorofishana, akiitisha hii unajua sasa haiko. Inabidi angoje, nikipata nampea. Alafu so tukikosana kila wakati anasema tu unajua nitatoka nitaenda. Unajua nitatoka nitaenda. Tukikosana kidogo atatoka ataenda.
Anakutishia.
Yeah. Sasa kuna siku nilijam, ilikuwa last week but one on Monday. Nikamwambia sasa kama basi unataka kutoka we toka, sitakufuatilia tena. Juu unajua ameshinda akiniambia hivyo kila siku, kila siku anatoka anaenda. Na wakati mwingine si feel vizuri kabisa. Juu mimi najua najaribu niwezavyo. Wapate yeye na mtoto at least tupate kitu.
Oh, mko na mtoto
Ya, tuko na mtoto msichana.
wa miaka ngapi?
Sasa hii ana turn 6 years.
6 eh?
Yeah.
Kwa hivyo mmeoana kwa zaidi ya miaka 6.
Hatukuwa tumeoana lakini tulikuwa na mtoto.
Okay.
Yeah, tulianza kuishi officially sasa. Sasa hii ni mwaka inaenda.
Naona miaka mingapi?
Mimi I'm turning 27 years.
Okay, na yeye
Yeye anaenda 24.
24.
Yeah.
Okay, endelea alafu.
Sasa aliamua akatoka akaenda. Na nimekuwa nakaa nikijaribu kujiweka nikuwe tu sawa bila yeye, lakini inakuwa ngumu. Najua nilikuwa nimezoeana nao na mtoto. Kiingia kwa nyumba mtoto kidogo tunacheza cheza naye hapo, tunacheza computer games kidogo. Sasa hii na feel niko lonely sana.
Una feel uko lonely. Okay. Na umejaribu kumfuatilia, kumpigia simu?
Yeah, actually nimejaribu mara mingi. Na last week alikuja on Thursday akaniambia anakuja Friday. Na hiyo Friday hakukuja. Sasa nimekuwa nikimfuatilia kwa simu, nikiingia kazi nampigia simu nikiwa kazi namwambia natoka kazi masaa fulani. Nikutumie huko mtu wa pikipiki ama achukue mtu wa pikipiki, akifika hapo hivyo tu alafu nitalipa. Sasa ni hiyo hataki, ananiambia tu, ananipea excuse, sijui mambo mara sijui anangojea nini, mwelewi.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi umepata kazi.
Ya, niko kazi hata.
Oh, umeandikwa sasa rasmi.
Ya, nimeandikwa huku Karen.
Okay. Na mke wako alikuwa na kazi wakati mlikuwa mnakosana?
Yeye hakuwa na kazi, alikuwa tu anafanya kibarua kidogo.
Okay. Kwa hivyo hii kazi umepata tu baada ya mke wako kwenda.
Ya.
Ah, okay.
Haya, kwa hivyo wacha tumpigie simu tumtafute na tuone anasemaje na tuone kama mtaweza kupata usaidizi, eh?
Yeah. Sawa sawa.
Haya, shikilia hapo usikate simu.
Haya.
Okay. Unajua wakati mwingine pia inaitwa nini? Wakati unapitia shida ama wakati labda shida inakupata ndio labda unapata baraka.
Yes.
Kama huyo jamaa mke wake ameondoka tu hivi akapata kazi.
Kweli. Yes.
Sasa unajua wakati mwingine unasema pia Mungu akupatie kila kitu.
Yes.
Anakupatia kazi anakunyang'anya bibi.
Gidi, wacha hiyo jamani.
Haya, wacha tushughulikie kesi basi.
Time Saver Traffic.
Sana kwa wale ambao labda bado wako nyumbani wanaelekea kazini. Tuko kitengo cha patanisho msikilizaji, ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu yetu Bwana James ambaye ametueleza vile alikosana na mke wake kwa sababu walikuwa nakosania kosania mambo ya pesa na kuzozana pale nyumbani. Mke wake amekuwa akimtishia tishia, mimi nitakuacha, nitakuacha, nitakuacha. Haya, last week huyu jamaa akasema okay, wewe umekuwa ukinitishia tishia utaniacha, enda, hata sitakufuata. Mwanadada akaondoka na akaenda, sasa namfuata. Kwa hivyo angependa kurudiana na huyu mwanadada kwa sababu anasema anammiss sana na anamiss pia mtoto wake. Na anasema kwamba baada ya mke wake kwenda amekuwa kilewalewa, anakunywa pombe sana akidhani mawazo yataisha, lakini wapi? Hata kwa nyumba anasema halali. Haya, wacha tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo. Hajanipatia jina la mke wake, kwa hivyo ningependa tuongee naye tena. Bwana James, unanipata?
Nakupata vizuri.
Mke wako anaitwa nani? Jina la kwanza tu.
Anaitwa Cynthia.
Okay, kwa hivyo nimuite tu Cynthia, eh?
Ndio.
Haya, shikilia hapo nampigia simu, eh.
Sawa sawa.
Acha nipigie Cynthia simu.
Please enter your complete PIN number.
Napigia Cynthia simu tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Huyu jamaa atulie kwa sababu
Anasononeka.
Unataka mke mwema, nani atanipa?
anasononeka sana.
Unataka mke mwema.
Hello.
Halo Cynthia.
Ni mimi.
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Yes.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo kwa sababu mume wako ametuma ujumbe hapa, anasema nakumisi sana na uliondoka pale nyumbani.
Eh. Eh. Eh.
Sasa anasononeka sana hata halali.
Eh. Mimi ngojea kidogo, mimi ni mama yake hayuko karibu.
Oh, wewe ni mama yake.
Eh.
Yuko wapi?
Mimi nimeenda nimepeleka mtoto shule, niko mbali.
Uko mbali eh?
Eh.
Okay, sasa nilikuwa nauliza mama Cynthia.
Eh.
Cynthia atarudi nyumba, atarudi kwa mume wake?
Sasa hiyo inataka mwenyewe aongee juu mimi pengine mpaka kesho ndio nionekane huko.
Oh, wewe kesho ndo utaonekana eh?
Nimepeleka mtoto shule nyumbani ushago, siko Nairobi.
Oh, na hii ni simu yako ama ni yake?
Ni yangu hii.
Oh, hii ni simu yako eh? Oh, kwa hivyo yeye ana simu eh?
Ana simu.
Okay, kwa sababu walikuwa wamekosana na huyu kijana na huyu kijana anasononeka sana, angependa kurudiana na mtoto wako.
Sawa, sasa hiyo inajua wanataka waongee wenyewe.
Oh, wao wawili waongee eh? Wewe hauna shida yote, na labda amekueleza kilichotokea.
Ni tu hiyo kijana tu vituko vituko tu za nyumba ndio ako nazo mbaya.
Oh, ana vituko vingi pale nyumbani. Okay, si kwamba ti mambo ya pesa, kwa sababu anasema ti kwa sababu hakuwa na kazi, lakini sasa amepata kazi.
Hapana. Ndio hata kama hakuwa na kazi lakini ako na vituko juu mtoto anashinda akinililia tu, akinililia tu mambo tu wingi tu.
Huenda kawa labda pia labda alilalamika kwamba labda huyu mume wake ana uhusiano na mwanadada wengine na mambo kama hayo.
Hiyo hajai niambia.
Oh, kwa hivyo ni vituko tu vya nyumba, sema labda kukunywa sana.
Nasikia anakunywa, hata juzi alikuwa hapa kwangu alikunywa mpaka saa 9 alirokotwa tu kwa barabara.
Hey, kwa mama mkwe.
Alikuja hapo kwangu sasa mimi nikamwambia unajua msichana alikuwa ameenda kushukana. Nikampea watoto akampeleka penye alikuwa huko. Sasa sijui alienda kutoa furugu kama sijui juu mimi sikushughulika na yeye tena.
No, alikuwa amekuja kufuatilia huyo mke wake.
Na sasa unaenda kwa kina bibi usiku.
Ah, hiyo haifai hata kidogo jamani. Okay, anyway, hatutaki kupotezea muda mami. Tunashukuru sana kwamba umeweza kuzungumza na Radio Jambo. Lakini huyu kijana ametulilia, anaona anasema kwamba tuweze kumsaidia aweze kurudiana kwa sababu walikuwa wanapendana sana.
Na sasa hata yeye na yeye hawajamaliza hata mwaka. Hata mwaka haijaisha.
Na wameanza vituko.
Ameanza vituko kila mara, mtu alikuwa ananipigia mimi namwambia tu wewe tulia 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 paka vile imefika mwenyewe dakika mwisho akabeba vitu.
Ama ametueleza anasema labda ni kwa sababu hakuwa na kazi, alikuwa na pambana hapa na pale, lakini sasa anasema amepata kazi na ako stable sasa.
Lakini jana vile nimekuwa huko, msichana roho yake iko kurudi huko, nikamwambia hapana, wacha niende shule nirudi. Ndio wacha nirudi kwanza, ndio mwenyewe ujipange vile utafanya.
Oh, wewe urudi upeleke mtoto shule alafu urudi mkae chini sasa mzungumze vizuri.
Naweza rudi huko kesho.
Oh, kesho hivi. Kwa hivyo tuambie huyu kijana atulie hadi kesho. Na ili muweze kupanga vile mnaweza kutana saa ongee vizuri eh? Ah, hiyo itakuwa vyema. Hata yuko hapa kwa line. Bwana James.
Yes, Gidi.
Umesikia vile mama mkwe amesema?
Ya, nimemsikia.
Ungependa kumwambia nini?
Ningependa kumwambia pole kwa yale yaliyotokea. Na hata mimi mwenyewe na regret kwa yenye ametokea, lakini niko ready. Turudiane na Cynthia alafu tuendelee maisha yetu kama kawaida.
Na Bwana James, unajua umeaibisha wanaume sana.
Yes.
Utendaje kwa mama mkwe usiku na umeenda kama umelewa jamani Bwana James?
Nilitoka kazi akaniambia ati nimkujie. Sasa mimi nikachukua taxi. Ya, nikaenda huko. Sikumpata, nikapewa watoto tukaenda mpaka penye alikuwa. Na wakanidanganya tu hivyo ati anakuja. Mimi nikatoka nikaenda kungoja taxi, mtu wa taxi akangoja akachoka akaenda.
Lakini mama mkwe unaenda unamchukua, akikwambia uende mchukue usiku unasema acha nikuje mchana. Kwa sababu unajua unaenda pale kwa mama mkwe. Pale ni pale pa heshima, kwa sababu wao ndio wamekupatia mtoto ama wamekupatia nini bibi.
Ya, ukweli.
Wewe
Unajua nilikuwa nimeongea na yeye.
Nasikia ulilewa mpaka ukaokotwa kwa barabara jamani.
Hapana, sikuokotwa. Mimi ni vile taxi ilienda, mimi pia nikaenda nyumbani. Ya, juu sasa sikuwa na otherwise. Unajua singeingia huko ndani kwao kwenyewe usiku. Mimi nilikuwa huku upande mwingine penye alikuwa anafanya kazi. Yeah.
Okay, Mama Cynthia.
Yes.
Sasa ungependa kuambia huyu kijana nini tukimalizia?
Huyo kijana mimi ninampenda kumwambia hata Cynthia akirudi huko akae na Cynthia mzuri.
Kweli kweli kabisa.
Mambo ya masimu kila saa kila saa mimi sitaki.
Kweli.
Lakini Cynthia atarudi. Hata jana ningekuwa vile nilitoka huko jana, ningekuwa huko alikuwa anataka arudi. Aende wakae mzuri kwa ndoa yake, lakini mambo na masimu kila saa mimi sitaki.
Wow. Okay, kwa hivyo Cynthia ako tayari kurudi eh?
Ako tayari, lakini mimi nilimwambia akae na babake juu yeye sitoka tu kwa nyumba bila babake kujua.
Kweli, hiyo ni kweli. Wow, nimefurahi sana kwamba wewe kama mama na wewe kama mzazi wa huyu mwanadada umekuwa ukifuatilia mambo yao na pia umetupatia hakikisho kwamba ataweza kurudiana na huyu ndugu eh? Kwa hivyo hapo tunakushukuru sana Mama Cynthia.
Asante.
Asante. Usikate simu kwanza. Bwana James.
Yes, Gidi.
Umesikia habari njema kwamba mke wako atarudi?
Yeah, nimefurahi.
Kwa hivyo wewe weka pombe kando. Eh?
Yes.
Tafuta suti.
Yes.
Na tai. Na wallet.
Yes.
Uende kwa mama mkwe.
Yeah.
Ukae chini mchana daytime.
Yeah.
Na muongee, alafu kisha watakupatia mke wako na urudi na yeye nyumbani. Ni sawa?
Yeah, in fact hiyo ndio kitu nimekuwa nafikiria hii end month.
Na usivae tai ya red, vaa ya blue. Tafadhali eh? Tai ya red inamaanisha danger.
Sawa sawa.
Unavaa ya blue, tai ya blue. Eh?
Yes.
For peace. Na utaenda na umuongee vizuri na mke wako atarudi. Ama vipi Mama Cynthia?
Ndio.
Si ni hivyo? Na hata sukari hivi ubebe na usibebe kwa juala, weke kwa hii ya brown hii na mkate kidogo. Enda kwa mama mkwe na heshima jamani eh?
Yeah.
Ni muhimu sana uheshimu mama mkwe. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwamba tumeweza kuwapatanisha. Nafikiri kwamba nani angekuwa karibu pia angekubaliana na sisi.
Cynthia.
Bi Cynthia eh? Kwa hivyo Mama Cynthia.
Yes.
Pongezi sana, tunakushukuru sana na tunakutakia kila laheri siku ya leo eh?
Ndio.
Asante sana na Mungu akubariki sana eh?
Hata nyinyi.
Asante sana. Bwana James.
Yes, Gidi.
Umeridhika?
Tena sana.
Tena sana.
Tena sana.
Fanya hivyo ndugu yangu na mambo itakuwa shwari, eh?
Naenda huko Jumatatu.
Na uache vituko nyumbani pia, sawa?
Yes, Gidi.
Asante sana na Mungu awabariki, eh?
Hata pia nawe.
Asanteni sana.
Yeah.